Na salamu zimfikie Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika nusu saa ya kipindi cha Maisha ya Akhera, tunapokujuza, kukuelimisha pamoja na kukupa mwelekeo katika matarajio kwenye akhera yako. Nafahamika kama Muhammad Shakombo, nikiwa naye naibu imam wa msikiti wa Jamia Sheikh Jamaluddin Osman. Katika kipindi chetu cha leo tutaweza kukujuza hali ya mtu mwovu, alama za mwisho, pamoja na kujua umuhimu wa hali hii ya mwisho kwa mja. Basi tupe masikio na macho ili tuweze kukujuza zaidi. Ahlan wa sahlan, karibu ndugu yangu Sheikh Jamaluddin. Pengine tu kuanza kutaka kujua tu, tujulishe mja mwovu hali yake wakati anapofariki iko vipi?
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katika darsa iliyopita tulizungumzia mja mwema, na inshallah katika darsa hii leo usiku inshallah tutazungumzia juu ya mja muovu, awe ni kafiri, awe ni maasi, lakini ni mja ambaye ametoka duniani na Mwenyezi Mungu amemkasirikia, waliyadhu billah.
Naam. Naam.
Baadhi ya watu hudhania kwamba hawataingizwa motoni, hata tukifanya nini hatuingizwe motoni, bali sisi ni marafiki wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atupenda, na ili hali wafanya maovu.
Naam.
Na hili jambo Mwenyezi Mungu ameligusia katika kitabu chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia katika Suratul Jumua, Mwenyezi Mungu asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bidh-dhalimin. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Mulaqikum.
Hasa hawa ni watu ambao walisema sisi ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, ni mawalii wa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu asema ikiwa kweli nyinyi mwasema hivyo, basi tamanini kufa.
Naam. Haya mauti yatamanika kweli?
Sasa ndo si wasema sisi wapenzi wa Mwenyezi Mungu, twaingia peponi, sisi ni marafiki wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mwenyezi Mungu asema kama kweli nyinyi mwafikiria kwamba ni wapenzi wangu na kwamba kweli nyinyi ni marafiki zangu, basi tamanini kufa. Tuone kama mtatamani kufa na mwajua ili hali mwasema uongo. Kisha Mwenyezi Mungu asema hii mauti wala yatamannaunahu abadan, hawataitamani hii mauti abadan, haitawezekana. Lakini mauti hii sawaan waitamani wasitamani, Mwenyezi Mungu asema hii mauti ambayo mnaikimbia itawafikia, itawafikia bila shaka, hatma.
Naam.
Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Fayunabbiukum, kisha atapate habari na kueleza. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Mwenyezi Mungu ataeleza yale mliokuwa mkiyatenda. Kwa hivyo mwanzo kabisa wako watu ambao wasema sisi hatuogopi kufa. Mtu kusema haogopi kufa si shida, lakini mtu kusema kwamba sisi hatuogopi kufa ili hali ya maasi Mwenyezi Mungu, na yeye ni mtu ambaye yuamudhi Mwenyezi Mungu, yavunja maamrisho ya Mwenyezi Mungu, yale ambayo Mwenyezi Mungu amwambia afanye hayafanyi, yale ambayo Mwenyezi Mungu amwambia amkataza yayafanya, neema aliyopewa badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu atumie hiyo neema kumpiga vita na kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hao ndo wanaozungumziwa katika aya kama hii. Sasa wako watu kama hao, na watu kama hao watakapokufa katika hali kama hii, sawan awe ni mtu aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, sawan awe ni mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini ni fajir, ni muovu, basi yuko katika hatari, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na hali kama hii.
Amin inshallah.
Naam.
Na pengine tutaka tu kujua hali ya huyu mtu mwovu wakati anapofariki ipo namna gani?
Naam, hadithi iliyokuja, hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ndefu tuligusia sehemu ya kwanza darsa iliyopita, na leo tutagusia sehemu ya pili.
Naam.
Sehemu ya pili asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja idha kana al-abdu fi inqita'i min ad-dunya wa iqbalin ala al-akhirah, mja anapokuwa katika hali yotoka duniani na yoelekea akhira, guu moja duniani guu moja akhira. Sasa tulieleza hali ya mtu mwema, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hali ya mtu mwema, sasa leo tutaeleza hali ya mtu mwovu. Wa idha kana abdun fajir, ikiwa ni mja mwovu, nazala alayhi almalaika sudul wujuh, watashuka malaika kama vile malaika wanavyoshuka kwa mu'min mwema, kadhalika malaika watashuka katika mu'min aliyekuwa mwovu.
Naam.
Lakini tofauti iko hapa, wakija malaika hao kwa mja mwovu anapokata roho, basi atakuja katika sura ya giza yenye kutishia, sura yenye kutishia. Watakaa mbali na yeye na watakuwa wamebeba sanda. Wakumbuka katika darsa iliyopita tusema kama vile mwili mja anapokufa tunavisha sanda, kadhalika roho huvishwa sanda.
Yani sanda. Kwa hiyo kuna sanda sampuli mbili, ya ardhini na ya akhera.
Kuna sanda sampuli mbili, kuna sanda ya mwili na sanda ya roho.
Naam.
Sasa malaika huja na sanda zao. Sasa ikiwa ni mja mwovu huja na sanda ya motoni, waliyadhu billah. Ikiwa mja roho ikishatoka huifunga, wameshuka na sanda, waliyadhu billah, ya watu wa motoni. Kisha baada wakikaa mbali, ghafla malakal maut yuaja. Akija malakal maut, lahidh tofauti ya hali ya mja mwema na mja mwovu. Katika mja mwema tulitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam asema malaika atamwambia, ya ayyatuha an-nafsu at-tayyiba ukhruji min jasadi, toka katika mwili iliyokuwa tayib, iliyokuwa nzuri. Na hapa malaika akija kwa mja muovu waambia, ya ayyatuha an-nafsu al-khabitha, ewe nafsi iliyokuwa chafu, ukhruji min jasadi al-khabitha, toka katika mwili uliokuwa chafu.
Naam.
Asema Mtume sallam, malaika al-maut akisema hivyo, roho itakuwa ni yenye kuenea katika mwili mzima, haitaki kutoka,
Subhanallah.
itakataa kutoka, lakini hana khiari, itatolewa kwa nguvu.
Naam.
Namna itakavyotolewa roho, Mtume sallam katika hadithi asema ni kama vile mmoja wenu achukue gongo lilikuwa na misumari. Imagine this, mti uliokuwa na miba miba au misumari, ukaitia katika sehemu iliyokuwa na pamba iliyotiwa maji.
Misumari. Naam.
Pamba ikitiwa maji huwaje?
Inanywea.
Inanywea na huwa nzito, sio? Sasa akawa mtu mwenye kutia kule ndani na kutoa, ufanyaje?
Kuvuruta sio?
Huvuruta na zile huanza kuchanika chanika. Sasa kama vile roho hutolewa na nguvu namna hiyo, waliyadhu billah. Sasa hivyo ndo hufa. Kisha roho ikishatoka hufungwa katika sanda ya watu wa motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo mtu muovu, mtu kafiri hapati urahisi katika kufa, hupata tabu, tena tabu ya ajabu na uchungu, kwa sababu roho haitaki kutoka kwa mwili. Kwa nini? Kwa sababu hii roho yajua enda kupata adhabu.
Naam.
Sasa hutolewa na nguvu, waliyadhu billah, mfano wa mwiba inapotolewa katika pamba iliyotiwa moto, sufu iliyotiwa maji afwan, ikitolewa na nguvu ikawa ni yenye kuleta tabu na inachanika chanika, na roho hutolewa namna hiyo, waliyadhu billah. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na hali kama hii nzito.
Amin. Katika hali hii uliyoelezea, pengine kuna utofauti wowote katika hali hizi iwapo mtu Muislamu ama sio Muislamu katika hali hii ya mtu mbaya?
Swali zuri. Hii hali ya mtu ilivyokuja katika hadithi, abdun fajir, mja muovu. Sasa muovu aweza kuwa ni kafiri, muovu aweza kuwa ni Mwislamu ambaye ya muasi Mwenyezi Mungu, ambaye hataki kumrudia Mwenyezi Mungu. Hali zote mbili. Lakini hali ya kafiri haiwi sawa na hali ya Mwislamu anayemasi Mwenyezi Mungu, haiwi sawa kabisa, haiwi sawa. Hali ya mmoja huwa ni nzito zaidi, na baadhi ya waumini watapata tabu katika roho inapotoka, na tutakuja tutagusia, tutaeleza je kama ni ishara mbaya au ishara nzuri. Naam.
Naam. Sheikh wangu, naomba kujua pengine hii kinaya ambayo mtu anakuwa nayo, Ni mwovu lakini anafanya kama ni mzaha vile kusema mimi niko tayari, siogopi kifo. Dini inazungumzia vipi kuhusu jambo kama hili?
Mtu kama huyu ambaye utamwona sema siogopi kufa na hajali, huu ni mtu ambaye hajafahamu nini asubiri kule mbele. Na kawaida alinsanu aduwwu lima jahil, mwanadamu ni hupinga yale ambayo hayajui na kuyafahamu. Na lau mtu angekuwa yajua, angekuwa hazungumzi maneno hayo wala haneni matamshi kama haya. Hii hutokana na mtu kutofahamu hali yake, au saa zingine pia haitokamani na masala mtu kutoamini akhira. Saa zingine hutokana na mtu amechoka na maisha, amechoka na maisha, asema bora nife hivi na lakini au kwa sababu ya mitihani na musiba iliyomfikia.
Na maisha.
Na haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza pia. Kuna yule ambaye hajui, huu ni hali tofauti. Kuna yule ambaye yajua lakini maisha ya dunia yamemchosha, na amemchosha kwa sababu ya musiba iliyomfikia au mitihani aliyompata. Na mtu kama huyu, wasia kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yatamannayanna ahadakumul mauta bidhurrin nazala bih, mmoja wenu asitamani mauti kwa sababu ya mitihani iliyomfikia. Fa in kana la bud, ikiwa hamna budi, yeye ataka kufa kwa sababu maradhi yamemchosha, kwa sababu maskini umemchosha, kwa sababu watoto wamemsumbua na hana watu, yuko peke yake. Yani almuhimu ni musiba iliyomfikia,
Yaani kuna hali ngumu kidogo imemfikia.
hali ngumu imemfanya mpaka kusema bora nikufe.
Aha.
Sasa mtu kama huyu si sawa na yule ambaye hajali, haamini. Huyo katika hali kama hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yatamannayanna ahadakum almauta bidhurrin nazala bih fa in kana la budda falyaqul allahumma ahyini in kanat alhayatu khayran li wa tawaffani in kanat alwafatu khayran li. Hii ndio dua. Ikiwa mtu amefika katika hali ya maisha ya tabu na mateso, atamani kufa, basi asitamani kufa. Lakini ikiwa imefika katika level la sema afadhali nife, asome dua hii: Allahumma, e Mola, ahyini, nipatie uhai, in kanat alhayatu khairan li, ikiwa maisha ina khairi na mimi, watawaffani, na nifishe, in kanat alwafatu khairan li, ikiwa mauti ina khairi na mimi. Kwa hivyo ziko sababu tofauti ya mtu kutofahamu au kutamani kufa au kutojali kufa, ima kwa sababu ya musiba au kwa sababu ya kutoamini au kwa sababu ya kutojali. Sababu nyingine labda mtu amechoka na maisha, ni mtu amekata tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hasa mimi nimemkosea Mwenyezi Mungu sana, kila nikimrudia naona tena haichukui muda narudi kule nilipotoka.
Naam.
Sasa inkuwa kama inamdanganya Mwenyezi Mungu, sasa afadhali najua naenda motoni, wacha tu nife.
Naam.
Sasa pia wako watu kama hawa sampuli hii ambao wamekata tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapatia mwelekeo waja kama hawa, ambia katika kitabu chake kama ilivyokuja katika Suratu Zumar. Mwenyezi Mungu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu aambie mtume wake, ya Muhammad, qul, waambie Muhammad waja wangu, ya ibadi, waja wangu. Allah yuzungumza na sisi asema, e Muhammad, e mtume wangu sawa sawa, waeleze waja wangu ya kwamba la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu, musikate tamaa na rahma yangu. Inna Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, hakuna dhambi Mwenyezi Mungu hasamei.
Subhan.
Ni mtu achukue khutwa. Innahu huwal ghafuru rahim, kwa hakika isiyokuwa na shaka Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma.
Naam, shukran kwa mazingatio yako Sheikh. Umeweza kugusia mambo kadha wa kadha, na katika kipindi hichi, hii sehemu ya kwanza, iwapo unaungana nasi, tumeweza kugusia masala kuhusiana na mtu mwovu, mazingatio ambayo anafaa kuwa nayo ama hali ambazo anazipitia. Pia tumeweza kujua katika yale mambo ambayo yanamfika mja ambaye amekuwa na kinaya ama anatamani mauti kwa sababu ya hali tofauti.
Basi ungana nasi katika sehemu ya pili tuweze kukujuza zaidi, kwani ndio mwanzo mkoko na alika maua, bado hatujakoma. Ungana nasi sehemu ya pili. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunaungana tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi Maisha ya Akhera. Tumeweza kukujuza mambo kadha wa kadha kuhusiana na maisha ya mtu mbaya wakati wa hali yake ya umauti. Sasa tunaingia ndani zaidi kuweza kujua iwapo Sheikh ametuandalia yale ya zaidi ya kutaka kujua huyu mtu muovu hali zake hizi tofauti zinakuwaje. Sheikh, pengine tuendelee katika mada na nataka tu kujua iwapo mja alikuwa na matendo mazuri awalan, alafu baadaye ndio yale matendo maovu yakawa katika umri wake ule anaoishi. Hali kama hii, je, atapata afueni yoyote?
Nimelifahamu swali lako. Bismillah, alhamdulillah, thanallah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ulikuwa uliza Sheikh Shakombo kwamba mtu aweza kuwa alikuwa ni mtu mwema, then mwisho wake ikawa hali yake imebadilika, akawa ni mtu mwovu mathalan, waliyadhu billah. Na muovu bimaana alikuwa akimuasi Mwenyezi Mungu baada ya kuwa alikuwa akimtii Mwenyezi Mungu, na hali hii hutia hofu. Ndio maana ni muhimu mtu apate kumwomba Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, husnul khatima.
Naam.
Hakuna mtu, la wewe wala mimi, ambaye alipewa garanti kwamba tutakufa katika khairi. Na hili jambo lilikuwa likiwatia hofu sana watu wema wale waliotutangulia. Hofu wanaopata ni kwamba hawajui watakufa katika hali hii ya khairi au watakufa katika hali hii, hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu. Ipo hadithi Mtume SAW sallam asema innal abd, na hadithi hii yafanya watu yani wakose usingizi.
Naam.
Innal abd la ya'malu amala min ahli aljanna, kwa hakika utaona mja amefanya amali ya watu wa peponi, imebakia masafa kidogo mauti kumfikia, kisha yafanya amali ya watu wa motoni, yuaishia katika hiyo amali, mwisho wake waingia motoni, waliyadhu billah. Na utaona mja umri wake wote ya'mal amal ahli an-nar, amali ya watu wa motoni, kisha imebakia sehemu kidogo kufa mja wake, utaona atafanya amali ya watu wa peponi, ataingia peponi, waliyadhu billah. Sasa hili jambo mwanzo lazima tufahamu, hutia hofu waumini. Lakini katika hadithi yenye kufafanua hili jambo ni kwamba yule ambaye mwisho wake amefanya amali ya watu wa motoni ni yule ambaye yafanya amali mema kulingana na macho ya watu, lakini Mwenyezi Mungu ajua nia yake, alikuwa akifanya kwa ajili yake ama alikuwa hafanyi kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu ajua siri zake. Kwa dhahiri watu wanamwona mtu mwema, lakini ni mtu ambaye kwa chini chini ana mambo yake. Tuombe Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi zetu.
Amin.
Wabilaks, utaona mtu ambaye yafanya amali ya watu wa motoni kulingana na macho ya watu, lakini ana amali za siri za khairi, kisha imebakia masafa muda kidogo tu upana huu kufa, kisha yukufa katika hali ya watu wa motoni. Sasa umuhimu ni mwisho wa mtu. Mwisho wa mtu ndo vile mtu atakavyoishia ndo hali yake itakavyokuwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man mata ala shay'in bu'itha alayhi, atakayekufa katika hali fulani au jambo fulani atafufuliwa katika hiyo hali. Kwa hivyo mu'min asighurike, leo amefunga Ramadhani, amesoma Qur'ani, asa mimi nitakufa katika hali kama hii. Hiyo ni ombi na matarajio na dua na sadaqa na saum na birrul walidain, ni amali mtu atakana afanye, na muombe Mwenyezi Mungu usiku katika tarawih watu waswali wakisema ya Rabbi tukuuliza janna, asione kwamba janna ashapata. Mtu haezi kusema kwamba nimepata janna mpaka awe katika hali ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu katika mwisho wake wa dunia, na malakul maut amekuja kumbisharia janna, hapo ndo atajua. Lakini mtu kuamini nafsi yake kusema kwamba mimi sitaingia motoni maadamu nafanya khairi, la, muhimu ni mwisho wa mtu. Mwisho wa mtu, vile mtu atakavyokufa ndo hali yake itakavyokuwa. Kwa hivyo tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate mwisho mwema, na kama tufanya katika khairi yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu atupe thabati mpaka tukufe.
Amin.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake Aisha radhiallahu anha aliulizwa ni dua gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana. Dua gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Mola mwenye kubadilisha nyoyo za watu, twakuomba moyo wangu na kuomba moyo wangu ijalie idumu iwe na thabati katika dini yako. Kwa hivyo hii dua hasatan katika hizi siku za khairi tukithirishe, na madamu Mtume sasa alikuwa akiomba hii dua ya kwamba Allah simuondoe katika khairi hii, na kama Mwenyezi Mungu alivyotaja hali ya waumini akisema Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, e Mola twakuomba baada ya kutuongoza, twakuomba ya Rabbi moyo wetu usielekee kwingine. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kukudhulumu wewe uko katika khairi akakuondoa, la, ni wewe mwenyewe utakaye kutoka katika hiyo khairi, Mwenyezi Mungu ndo atakutoa. Mwenyezi Mungu asema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, na wao walipotoka katika njia ya khairi na Mwenyezi Mungu nao pia akawaondoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hadhulumu mja, ni sisi tufanye bidii, tumombe Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima na thabat katika dini. Naam.
Naam, naona kuna msisitizo sana katika husnul khatim, yani mwisho mwema.
Naam.
Pengine ni msisitizo gani ambao uliopo katika dini na umuhimu wa mwisho huu mwema, na kutaka kujua tu yani umuhimu wake pia.
Shekhe Alakh Muhammad Shakombo, nitakupa mfano mmoja. Kuna siku moja alikuja mtu katika Arabi, katika wale ambao watu wa badia, katika mji wa Mtume sallam, na Mtume sallam alikuwa naye, akaomba dua. Mtume sallam akafurahishwa mno na dua hii. Asemaje? Asema, Allahumma ij'al khaira a'mali khawatimaha, ewe Mola nakuomba amali yangu bora nitakayofanya yafanye ni amali yangu ya mwisho kabla kufa. Na mtu kuwa na amali mema kabla kufa ni ishara Mwenyezi Mungu kumpenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi nyingine, inna Allaha idha ahabba abdan assalahu, Mwenyezi Mungu akimpenda mja humfinika kwa utamu na asali. Sasa masahaba wakauliza, ya Rasulullah, kaifa dhak, vipi mja hufanywa hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, yuwaffiqhu li'amalu saliha qabla mauti, Mwenyezi Mungu humjalia na kumwafikia akafanya amali mema kabla kufa. Tumomba Allah tujalie tu hivyo inshallah.
Amin.
Naam.
Pengine utupatie tu taarifa kuhusiana na mtu huyu mwovu amefariki. Je, kuna njia yoyote kwa wale ambao wako hai wanaweza kumwombea afu, yani msamaha?
La shak, ikiwa mtu alikufa katika Uislamu huombewa msamaha bidun shak, na katika khairi mtu aweza kufanyiwa madamu amekufa katika tauhidi, amekufa katika kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ataombewa hata kama alikufa katika hali ya masia, hata kama alikufa katika hali ya mau, hata kama alikuwa ni mtu mwovu. Katika darsa ya mwisho tulisema tulipozungumzia juu ya mtu mwema, hatuwezi kukata shauri kama mtu amekufa katika swala au saum kwamba huu ni mtu wa peponi moja kwa moja. Tunasema kwamba
Pepo.
tumtarajia pepo na tumtarajia khair.
Naam.
Kadhalika mtu Muislamu akikufa katika masia, hatusemi huu ni mtu wa motoni, tunasema vile alikufa tumhofia asije akaingia motoni, na kwa sababu Mwenyezi Mungu rahma yake ni pana, tutamuombea. Na mtu kumuombea mtu aliyekufa ni katika mambo ambayo iliyohimizwa. Hadithi zimekuja nyingi. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aeleza juu ya mtu anapokufa mambo yanaweza kumfaa mtu anapokufa. Katika mambo yanaweza kumfaa ni mwanawe kumwombea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata abdun inqata amalu illa min thalath, mja anapokufa Amali zake zote hukatika isipokuwa njia tatu aweza kupata manufaa.
Naam.
Moja katika hizi njia tatu, au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema kumwombea.
Yad'u lahu.
Sasa kule kumfaa mtu pia si katika kumwombea peke yake, uweza kutoa sadaka, kumtolea sadaka kwa niaba yake itamfaa. Na hii imedhihirika katika hadithi moja Mtume SAW salam alijua na sahabi kama ilivyokuja katika Sunan Nasai, Saad radhiyallahu anhu anasema, ya Rasulullah, inna ummi iftutilat, mamangu amekufa, afa atasaddaqu anha, je, naweza kumtolea mamangu sadaka? Kando na dua, naweza kumtolea mamangu sadaka? Mtume SAW salam akamwambia naam, tasaddaq anha. Kisha akauliza, ya Rasulullah, ayu sadaqati afdal, sadaka gani ndo bora nimtolee mamangu? Mtume SAW salam akamwambia saqiyul ma, nywesha watu maji. Madamu tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wamefunga msikitini, leta kartoni moja ya maji wafuturishe watu, ili utoe sadaka kwa niaba ya nani? Ya mamako.
Pengine labda kukokoteza hilo swali ni ongezee kitu kidogo. Iwapo pengine mzazi wako sio Muislamu, je, huo msamaha bado pia unaenda vile vile?
So hapo ikiwa mtu si Mwislamu, hali ni tofauti, hali ni tofauti, hali ni tofauti kwa sababu ikiwa mtu amekufa katika iman, katika tauhid, atafanya hivi, utamswalia, utamwombea. Lakini ikiwa mtu hakufa katika Uislamu, la. Na hii linadhihirika zaidi katika kisa ya Abi Talib, ammi yake Mtume SAW sallam, alipotaka kufa, na tutaeleza namna alivyokufa hapa insha Allah. Alipokata roho na hakukubali Uislamu, Mtume SAW sallam akasema, nitakuombea msamaha maadamu sijakatazwa, malam unha an. Akaanza kumwombea msamaha ammi yake Abu Talib. Alipomwombea msamaha, masahaba pia akaanza kuombea msamaha wale ambao waliokufa katika watu wao ambao hawakufa katika Uislamu.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashukisha aya kumkataza mtume wake na waumini kuombea msamaha wale ambao waliokufa katika njia sio kwa njia ya Uislamu. Mwenyezi Mungu asema, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu ulil qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Mwenyezi Mungu asema haipasi kwa mtume wangu, ewe mtume wangu na waumini walioniamini, an yastaghfiru lilmushrikina, wawaombe msamaha wale waliokufa katika ushirikina na ukafiri, walau kanu uli qurba, lau hata kama ni watu wa karibu, lau hata kama ni familia yao, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kuwabainikia kwamba hawa ndio watakuwa ni watu wa motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo madamu hata tukiombea msamaha haitawafaa, hata tukiombea msamaha haitawafaa. Na juu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza mtume wake na amemkataza kadhalika ammi yake. Inshallah katika darsa inayokuja tutafafanua sababu za mtu kupata suul khatima na tutamgusia huyu ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Talib.
Pengine kimuhtasari tu tujulishe tukimalizia malizia sababu za kifo kibaya na pengine labda mfano wake.
Sijui kama wakati wa ruhusu, lakini katika sababu za kifo kibaya, mwanzo ni mtu kumkufuru Mwenyezi Mungu, ni mtu kuwa na kibri, ni mtu kuwa na uhasidi, ni mtu kufanya amali maovu, amali mbaya. Na inshallah tutataja mifano tofauti tofauti, na tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie na tujalie ni wale ambao watakaweza kunufaika katika yale ambayo tunayosikia.
Amin. Sheikh, pengine tujue tu matarajio ya kipindi kijacho ni kuhusiana na nini?
Katika darsa inayokuja inshallah tutazungumzia sababu za mtu kufa mauti iliyokuwa mbaya ile tuliyozungumzia. Kadhalika tutataja mifano ili Warabu wasema wa bilmithali yattadhihi almaqal, kwa kutoa mfano maneno yako yanafahamika zaidi. Na tutatoa inshallah mifano tofauti tofauti ili at least au iwe ni ibra kwetu na iwe ni sababu ya sisi kujiepusha na hizi sababu za kumfanya mtu apate mwisho mbaya, kwa sababu mtu akipata mwisho mbaya basi uko katika hatari. Lakini Mwenyezi Mungu rahma yake ni pana, lakini mimi na wewe na waumini tujiepushe na sababu hizi biidhnillah. Ahsantum, jazakallahu khair.
Shukran za dhati Sheikh kwa kuweza kutupatia mwangaza kuhusiana na mtu muovu hali yake katika umauti. Pia umeweza kugusia kuhusu umuhimu wa watu kujua mwisho mwema au kupata ule mwisho mwema. Pia ukaweza kugusia sababu za kifo kibaya. Inshallah tutapata mifano zaidi katika kipindi kijacho ili kuweza kumpatia faida zaidi mtazamaji wetu. Naam, kwa matarajio haya ya kipindi kijacho kuhusiana na mifano na nini ambayo mtu anafaa kutarajia, tunatamatisha kipindi chetu cha leo, lakini shukran zangu za dhati kwa Sheikh kwa kuweza kutupatia mwangaza kuhusiana na masala haya tuliyoongelea, pamoja na watayarishaji vipindi, wanasa picha nguli ambao tuko nao, pamoja na Horizon TV, kituo ambacho kinaweza kukufikishia wewe habari hii ambayo unafaa kuitilia mkazo na kuitilia maanani. Usikose kuungana nasi tena katika kipindi kijacho ili uweze kupata elimu hii ya maisha ya akhera, mwelekeo, na iwapo pengine una masala ama maswali yoyote ungeweza kuyafikisha kwetu, tumia tu Horizon TV Kenya kwenye Twitter, Facebook, Instagram, tutaweza kuwasiliana nawe. Na pengine nikitamatisha tu niwapatie tu maneno machache ya kalamu yangu. Kuumba upya au kuumbua kwa Jalali si kitu. Kukupandisha au kukushusha hadhi kwa Maulana si kitu. Hata chuma pamoja na nguvu yake huliwa na kutu. Ishi duniani ukijua akikutaka Jabari kwake si kitu. Maasalam, Muhammad Shakombo.
لا